Leo ni aje? Welcome to Mullah Vibes. Leo nataka tuongelee historia ya Burale but through the eyes of Andrew Kibe. I think pia hii video itaisha nikiongelea Andrew Kibe. I think nipeane my views na the whole thing. So nataka juu venye Burale ana trend juu ya venye ex wake Rosina ame nini hiyo interview yake imetoka. Unaweza ona huyu msee kwa sababu amekuwa nani Kibe amekuwa akituwarn juu ya huyu jamaa kutoka kitambo. Na it's just now that watu wana realize, oh fuck, kumbe huyu jamaa Kibe anajua tu huyu jamaa kutoka kitambo na all his shit. Okay, kitu nafaa ujue ya kwanza ni Kibe na Burale walikuwa mapasta kitambo. So apparently Kibe, Robert Burale na jamaa fulani anaitwa Pastor Daniel Wesonga waliko founder church, yani inamaanisha walifungua church pamoja. Alafu Kibe, I think Kibe alitoka kwa hiyo church, but huwa ana nini, anasema out loud that hiyo church walifungua juu ya finance. Like yeye Kibe alikuwa tu ndani juu walikuwa wanaenda kuunda do. I think hiyo nini ilifail, ama sijui hiyo church iko, but according to Kibe hiyo venture ilifail, ndio maana akaondokea. I think pia Kibe huwa na rant about ye kuwa pastor na about his marriage na apparently venye alikuwa amebrainwashiwa na church and all that shit. So Kibe huwa ana refer to huyu nani Burale kama hypocrite juu huwa anashinda aki nini hizo image, anasema ile image Burale hutuonyesha publicly as a man of God huwa ina contrast na his private life sana sana. Juu I think Kibe anajua huyu msee inside out. Hadi kuna story yenye Kibe anasemanga venye walikuwa wanaenda na Burale. I think ile video, kama umeona video yangu ya kwanza na, ama kama hujaona, hii ni shameless plug, hebu enda uone hiyo video yangu ya summary ya Rosina alafu ukuje after hii, ukimaliza hii. So Kibe huwa anasema vile wanaendanga kwa na Burale kuchukua poko. Alafu ndio Kibe huwa ana enjoy nani. I think hiyo video iko kwa Iko Nini podcast. Big up Mwaf. So kwa hiyo nini, hiyo video unasikia Kibe akienjoy vile Burale amebeba na walikuwa wanaenda kupick up mapoko. So all of it inaonyesha tu vile Kibe anajua na msee, anajua tu msee na maisha zake. Alafu ile venye tu huyo bibi ya ati bibi ex-wife wa Robert alikuwa anasema huyu jamaa huwa ana struggle na finances do, like hiyo kuweka hiyo lifestyle hivi nini. Kibe huwa anasema kwanza ni fake lifestyle. Alafu pia unasikia bibi yake anasema vile ni nini alikuwa na struggle na finances. So sasa niweke disclaimer hapa. Hii ya ex wake, hii ya his hii ex wa Burale akiongelea hii story ni anaongelea ni 13 years ago. So apparently some 12 13 years ago Burale alikuwa na struggle na madeni ni nini, but hii ya Kibe sina timeline, but pia Kibe huwa anaongelea tu hiyo story vile huyu jamaa alikuwa ana nini ana struggle na hizo finances. Hadi Kibe anaongeleanga Burale failed marriage na past financial struggles kwa nini marant zake kuhusu huyo msee. So and Kibe huwa anabweka na huyu jamaa juu ya his fake lifestyle. I think hii nini inakuja kuonekana saa hii after hii video imetoka. I think can be a witness that the man could, the fact hizo vitu Kibe alikuwa anaongelea can't be further from the truth as hizi vitu zinatokea hapa. So yeah, Robert Burale, Andrew Kibe. So tumekuwa okay, in summary unaweza sema tu kitu Kibe alikuwa anasema kutoka kitambo ndio inakuja kumanifest saa hii. Burale is not the man we think he is or was, but sidhani. I think huyu jamaa is full of shit, na masculinity coach, but I think ndio watu wanakuja kuona saa hii the real man. I think hadi hapo hiyo video ya Nikigo back kwa hii video ya Rosina, huwa anaongelea vile huyu jamaa ni narcissist, like controlling, possessive, yani all the things that you think he's not, he is. Yeah, that's why the man is the biggest mistake. So yeah, nilikuwa nataka tu nikupe background ya Burale from the eyes of Andrew Kibe. Andrew Kibe anamjua kama nini, msee wa madeni, msee wa mapoko, fake lifestyle na madeni, and all of it zina come out from the latest video from his wife. Okay, that's it from me out. Mullah Vibes. Bye.